Oh yeah, Damka na Magazeti Ngosha TV. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment uwe wa kwanza kupata information zaidi.
Okay, nam, ikiwa ni siku ya Ijumaa, Ijumaa karimu kabisa, napenda kukukaribisha kuweza kutizama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa ya hapa nchini Tanzania. Basi ikiwa tarehe 21 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2024, hapa mezani naanza kukufungulia kurasa kabisa ni gazeti lako pendwa, si jingine bali ni gazeti la Nipashe. Nipashe katika kurasa zake za mbele kabisa pale inaanza kwa kutupasha vipi, inasema kwamba mwili wa rasi wa Kilimanjaro wa agwa Ummy ayanisha pekee. Okay, ayanisha pekee upekee. Okay, naam, huyu ni kuhusu mwili wa rasi wa Kilimanjaro wa agwa, hivyo Waziri Ummy Mwalimu aianisha upekee. Okay, huku nako rasi wa Jin Bisa kuzuru nchini siku tatu kutembelea SGL. Huyo ni rais wa kule nchini Guinea Bissau kuweza kuzuru hapa nchini Tanzania siku tatu kuweza kutembelea huo mradi wa SGL. Taifa nao kiundani zaidi utaweza kuipata katika kurasa wa 5. Huku nako kipindupindu cha ua wawili Rupaso kure Masasi. Okay, naam, taifa nao pia utaipata kurasa wa 8 kwenye gazeti lako hili la Nipashe Mwanga wa Jamii. Hapa inasemaje katika habari kuu? Mauaji wenye ualbino, waziri mkuu atangaza vita rasmi, operesheni maalum kila halmashauri. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Hapa anasemaje? Mbowe naye Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki tatu wakitumia helikopta. Okay, ni vipi imekuwaje? Huyo ni mwenyekiti wa Chadema Freeman Mbowe na makamu mwenyekiti wa Chadema Tundu Lissu. Kwa hiyo Mbowe na Lissu kunguruma jukwaa moja kwa wiki tatu wakitumia helikopta. Okay, wanasema kwamba joto mahujaji 900 kati ya 800 kutoka MSD. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 19. Okay, naam. Taifa Tanzania Uzalendo Kwanza ndo gazeti ambalo hapo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa inatujuza kwamba aliyefukuzwa kazi atumia fedha vyombo vya habari kuichafua taasisi yake. Okay, naam, kuna mradi wa JNHPP wafikia asilimia 98.1 kukamilika. Okay, naam, gazeti la Taifa Tanzania. Taifa Tanzania tugeza nyuma upande wa michezo na burudani, na linatujuza kwamba TFF wasema Dar es Salaam Young African bado haiwezi kufanya lolote dirisha la usajili. Okay, naam, huko nako yaliyomkuta Okla akiwa Simba yampata Dar es Salaam Young African. Taifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 14. Mwana Spoti kata kiu ya michezo na burudani ndio gazeti linalo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele kabisa panajuza kwamba kambi mpya Yanga noma. Okay, kambi mpya Yanga ni noma. Hiyo ni kaze Kaizer Chiefs versus Dar es Salaam Young African. Okay, naam, kuna kwa kesi za FIFA shinda ipo hapa. Okay, hapa tunaona kwamba leo katika kule Euro leo Ijumaa ni Holanzi versus Ufaransa ambao mtanange utapigwa saa 4 kamili usiku katika viwanja vya Red Bull. Okay, naam. Okay, naam. Mezani kwa gazeti lako la Nipashe tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani linatujuza kwamba Simba yaanika sababu kuwaacha Luis Miquissone Kennedy Juma. Okay, naam, ni Simba Sports Club. Bila kusahau bodi ya ligi kuu kuja na dawa wamiliki timu zaidi ya 2, pia kupinga stopu tabia za klabu kuhama makazi na umiliki ndani ya msimu mmoja. Okay, naam, Mwananchi ndio gazeti linalo mezani, gazeti la Mwananchi kabisa, na tukilinyumbua katika habari kuu inatujuza kwamba waziri apokewa na mabango ya kudai maji Dar es Salaam. Okay, taifa na pia kiundani zaidi utaipata ukurasa wa 2 gazeti lako hili la Mwananchi. Mwananchi bado tukilinyumbua kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba maandamano kupinga kodi mpya Kenya yashika kasi. Okay, naam. Hapa inasemaje? Mauaji wenye ualbino, serikali Yajitia kitanzi upya, hivyo waziri mkuu ataja mkakati maagizo kuwalinda wenye ualbino nchi nzima. Wadau waibuka na mitazamo tofauti tofauti. Okay, nam huku nako DC Ubungo apewa notisi kudaiwa shilingi 36 bilioni. Okay, huyo ni DC Ubungo. Ni madai ya kashfa kuwatia ndani isivyo halali na wanadaiwa makahaba, hivyo Chalamila ajitosa kumtetea. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kuna kwa sababu polisi kukomaria Dr. Nawanda. Okay, taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 2 gazeti lako hili la Mwananchi. Habari Leo, gwiji la habari Tanzania, ndio gazeti linalopo mezani na lenye tukilinyumbua kwenye habari kuu kabisa mezani, tunajuza kwamba Chalamila kusafisha wapiga ramli Dar es Salaam. Okay, huku nako serikali ya onya wezi kwenye matukio ya ajali. Wanasema kwamba operation maalum kusaka wauaji albino. Okay, yani operation maalum kusaka wauaji wa albino. Hapa sema kwamba Mpango akemea wachimbaji wadogo kunyang'anywa leseni. Kunako wabunge wataka mfuko wa fidia bei za mazao. Okay, naam, hapa sema kwamba TASAFU sasa kusaidia kaya zinazosimamiwa na watoto, pia wamo walemavu, wanawake. Habari kamili pia utaipata katika ukurasa wa 5. Habari Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inatujuza kwamba hao ni nani? Ni Slovenia yashindwa kuishusha England. Hao ni Slovenia washindwa kuishusha England. Huku ndako Dr. Ndumbaro avimba vyama ukaguzi hesabu za fedha. Okay, nao Tanzania yapaa ubora viwango kule FIFA, bila kusahau Miquissone afunga vioo soka la Tanzania. Okay, nam Zanzibar Leo ndo gazeti linalopo mezani. Kwenye habari picha hapo unaona huyo ni rais wa Guinea Bissau kufanya ziara hapa nchini Tanzania. Okay, naye Dr. Mwinyi asema mila potofu za athiri wajane wakabiliwa na unyanyapaa kunyimwa haki zao. Huyo ni Dr. Mwinyi asema mila potofu za athiri wajane. Huku nako Kassim Majaliwa awapa kazi ma RC na ma DC ulinzi wa albino. Nayo serikali kuviimarisha vivutio vya utalii Solaga. Napendeza. Zanzibar Leo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba JKU zima moto nani kutawazwa ubingwa kesho, kunako safisha ya pamba moto Simba Sports Club. Okay, naam. Majira, gazeti huru la kila siku ndio linapo mezani na lenye kwenye habari kuu hapa inatujuza kwamba mkakati kuhakikisha usalama ubora vyakula vya mifugo. Huku nako viongozi wa dini wapewa maelekezo chaguzi zijazo. Ni zipi na zimekuwaje? Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Huku nako watu 34 wamekufa nchini India baada ya kunywa pombe yenye sumu. Ni wapi imekuwaje? Taarifa nayo pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 19. Hapa anasema kama Kikwete afunguka, asema Rais Samia amemfunika ni kwa kupeleka fedha nyingi za maendeleo kwenye halmashauri kuzidi kipindi cha uongozi wake, hivyo TANESCO nao watekeleza maelekezo yake. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata yeye katika ukurasa wa 4. Okay, naam, kunako rais wa Guinea Bissau kuanza ziara yake ya siku 3 hapa nchini hii leo. Kunako maras na madc wakabidhiwa majukumu ulinzi wa wenye ualbino hapa nchini. Taarifa nayo pia utaipata katika ukurasa wa 4. Kunako RC Chalamila Atangaza msako waganga wa jadi. Okay, Majira gazeti huru la kila siku katika kurasa zake za nyuma upande wa michezo na burudani hapa linaanza pia kwa kutujuza kwamba majembe ya nguvu 2024 2025 yampa thank you Kennedy Juma, Karim Mjumbe, bodi ya wakurugenzi. Bila kusahau Tanzania yapanda viwango vya FIFA. Nao TFF wasema hatuhusiki na kundi la udukuzi. Au TFF waweza kukana hizo tuhuma. Uhuru Vijijini ndo gazeti linalo hapo mezani na lenyewe kwenye kurasa zake za mbele nasema kwamba wanaodaiwa tozo maegesho ya magari kusakwa kila kona. Okay, naam, tefano pia utaipata kurasa wa 5 kiundani zaidi. Huku nako wabunge wampongeza Rais Dr. Samia kwa ongezeko la bajeti. Okay, naam, naye DC Chemba atoa maagizo kwa watendaji wa vijiji. Tefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 15 katika gazeti lako hili la Uhuru Vijijini. Wanasemaje? Mauaji dhidi ya watu wenye ualbino, serikali yatangaza operation maalumu kuhusisha vyombo vya usalama, lengo kutokomeza mtandao mzima. Hivyo viongozi wa dini, kimila na waganga tiba asili wapewa maagizo mazito. Okay, tefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 2. Okay, naye Dr. Mpango akemea utoroshaji wa madini. Okay, naam. Uhuru Vijijini likizo nyuma upande wa michezo na burudani hapa inatujuza kwamba hayo ni mahesabu ya vyama vya michezo vimetakiwa kuwasilisha hesabu za fedha BMT. Okay, naam, serikali ya vionya vyama vya michezo ya vitaka kuwasilisha hesabu zilizokaguliwa na BMT ndani ya miezi 3. Okay, naam, kunako Mbwana Ali Samatta ataja sababu za kustafu Taifa Stars. Naye Miquissone atoa ya moyoni Simba Sports Club. Okay, naam. Wamachinga sauti ya wanyonge ndio gazeti linalo mezani na lenye kwenye kurasa zake za mbele kabisa hapa linaanza nalo pia kwa kutujuza kwamba mauaji ya Asimwe, waziri mkuu awapa kibarua ma RC na ma DC. Okay, hiyo ni Kassim Majaliwa. Okay, naam, nao INEC ya wataka watendaji uboreshaji kutunza vifaa. Bila kusahau Chalamila atangaza kiama kwa waganga wa kienyeji. Stefano pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa pili. Wa Machinga. Tukiweza nyuma upande wa michezo na burudani, Jumaa hii kalimu kabisa ikiwa tarehe 21 mwezi wa 6 mwaka 2024, ili gazeti lako linatujuza kwamba Kennedy nje, Rame Kirawi ndani, Simba Sports Club. Kuna kwa KMC waziri JR yuko huru. Okay, nayo bodi ya ligi ya Kili hawana rambaramba kutoka pande za chama jijini Dar es Salaam imeibeba ligi kuu. Okay, nam. Hili gazeti lako la Mwanahabari, gazeti bora kabisa katika kurasa zake za mbele, nalo linatujuza kwamba RC Chalamila asema hawaogopi waganga wa jadi kuanza zoezi ya kuwasafisha jijini Dar es Salaam. Taarifa pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Kunako wabunge waishauri serikali kuhusu njia za kuongeza kasi ya kukuza uchumi. Taarifa pia utaipata katika ukurasa wa 4. Hapa nasemaje? Serikali kukabiliana na vitendo vya ukatili kwa wenye ualbino. Waziri Mkuu Kassim Majaliwa aweka wazi mikakati ya kuimarisha ulinzi na usalama kwa kundi hilo. Aliagiza jeshi la polisi kuharakisha uchunguzi mauaji ya mtoto Asimwe Novati na kuwapeleka watuhumiwa wote mahakamani. Okay, naam. Huku Sultani Suleiman ateuliwa mkurugenzi mkuu shirika la nyumba kule Zanzibar. Nao TARURA watakiwa kuongeza umakini Kwa wakandarasi. Okay, huyo kumbuka ni naibu mkuu wa TAMISEMI anayeshughulikia miundombinu Mheshimiwa Rogatus Mativila anafanya ziara kukagua miundombinu ya barabara, madaraja zinazoathiriwa na mvua kule Morogoro, kama unavyoona hapo katika habari picha. Taarifa nao pia kiundani zaidi utaipata katika ukurasa wa 3. Mwana habari, tukianza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa tunajuza kwamba au tukianza na tetesi za mastaa majuu au ni Chelsea huwavutiwa na huyu mwamba. Okay, bila kusahau Liverpool kuzifunika Manchester United na Chelsea. Na hapa kwenye habari picha ni nani? Huyo ni Kennedy Juma, naye kwa heri mwalimu Simba Sports Club. Bila kusahau Manchester United haitaongeza mkataba na Bruno Fernando. Okay, yaone Manchester United. Uelekeo leo yetu ndiyo kesho yetu, ndo gazeti linalopo mezani lenyewe linatujuza kwamba mahujaji 577 wafariki kwa joto kali kule Maka. Okay, naam. Naye Dr. Mwinyi apongeza uhusiano Tanzania na UAE. Okay, naam. Hapa nasemaje kwamba mauaji ya Rubino serikali ya charuka, Majaliwa atoa maelekezo mazito kwa vyombo vya ulinzi na usalama. Okay, naam. Uelekeo tukiza nyuma upande wa michezo na burudani, hapa inajuza kwamba Simba ya wageukia Mwape Kelvin Kapumbu wa Zesco. Okay, hao ni Mangungu naye Mangungu amvuta Kailima Msimbazi. Okay, bila kusahau Dar es Salaam Young African versus Mamelodi Sundowns za mgombea nyota Orlando. Okay, naam, hao ni Dar es Salaam Young African wakishindana manguli kabisa kutoka kule nchini South Africa, Mamelodi Sundowns. Basi hayo ndio magazeti tunaletea siku ya leo, ikiwa ni siku ya Ijumaa kabisa karimu. Napenda kukukaribisha kuweza kutazama kile kilichoandikwa katika kurasa za mbele na za nyuma ya magazeti yote kabisa hapa nchini Tanzania. Napenda kukaribisha kabisa mubashara kabisa kupata taarifa za habari katika kurasa za mbele kuweza kuchambulia kwenye habari kuu kabisa, ikiwa ni siku ya Ijumaa karimu kabisa tarehe 21 mwezi ni wa 6 mwaka ni 2021. Nikutakie siku njema na iliyotulia. Asanteni sana.
Taarifa mbalimbali za habari, michezo, kiuchumi na kisiasa. Ngosha TV, bila kusahau kusubscribe, kulike na kucomment.